Mengine.
Umoja wa Mataifa
Mm.
ulikubaliana kwamba tarehe 21 mwezi Machi ya kila mwaka, mwaka 2012 tuanze kusherekea siku ya misitu.
Yeah. Mm.
Na lengo kubwa hapa ilikuwa ni kujenga uelewa au kuongeza uelewa juu ya umuhimu wa misitu kwenye maisha yetu ya binadamu.
Mm.
Sasa baada ya kusema hayo, ndugu mtangazaji, sasa kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya misitu inazungumza habari ya misitu na afya.
Yeah.
Na kauli mbiu hii imewekwa kwa mahususi kabisa kwa maana ya kutambua umuhimu wa misitu kuhusiana na afya, kwamba maisha yetu haya yanategemea sana afya bora.
Mm. Mm.
Kwa mchango wa misitu kwenye masuala ya maji, kupatikana kwa maji safi, kupatikana hewa nzuri, kwa maana hewa nzuri, lakini pia kwa namna ambavyo misitu inachukua jukumu kubwa pia la kunyonya hewa ukaa, ambao manake mwisho yanaleta mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Mm.
Lakini pia kuhusiana na chakula, upatikanaji wa chakula, manake afya pia inaendana na chakula.
Yeah. Inaendana na chakula eh.
Lakini pia masuala ya kuhakikisha kwamba miti pia ina mchango wa moja kwa moja kutoa tiba asili. Nadhani sote tunakumbuka kipindi cha ile janga kubwa la uviko, tulitumia sana miti yetu kwa maana sehemu ya tiba ya ile uviko.
Mm. La uviko 19 eh. Mm.
Kwa hiyo hii kauli mbiu imekuja kwa wakati mwafaka kabisa. Labda nichambue kidogo kuhusiana na tunavyosema masuala ya maji, masuala ya hewa safi.
Mhm.
Misitu kama nilivyosema ndo chujio. Ni chujio ya mvua zikinyesha, miti inachuja.
Yeah.
Alafu ile maji yanaenda chini kwenye ile wanasema tabaka la chini la maji la ardhi.
Mm.
Maji yanahifadhiwa kule. Kwa uwepo wa misitu, kwa uwepo pale, maana kwamba inahakikisha maji yale ambayo yamechuja na kuwa kwenye ardhi chini yanaendelea kubaki. Maana hata nyonywa na jua au kupigwa na jua na ikatoka kwa njia ile tunaita ile mvuke.
Mm. Yeah.
Lakini pia misitu yetu hii kwa kufanya hivyo inachuja hata kufanya maji yawe salama zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na ile mfumo mzima wa ekolojia ya mfumo wa maji, lazima maji yachujwe ili baadaye yakitoka kule kwenye chemchemu kule chini kabisa kule, maana maji yanakuwa ni salama.
Mm.
Ndio maana tunasema misitu ina uhusiano kabisa pamoja na afya za watu.
Na afya ya binadamu.
Sasa nije tena kwa upande mwingine, ukiacha na hizo kwamba misitu hii ndio inayotoa hewa safi ya oksijeni.
Mm.
Kwa kufanya hivyo pia inanyonya hewa ile ambayo haitakiwi, hewa ya ukaa.
Yeah.
Hewa ya ukaa kama unavyofahamu ndio ambayo inaenda kuharibu lile blanketi la dunia ambayo linapunguza mionzi ya jua kutufikia sisi. Sasa hii hewa ya ukaa athari yake inavyoongezeka kwenye anga, maana yake inaenda kuharibu hilo eneo la ile blanketi.
Mm.
Na ndio tunapata tunasema mabadiliko ya tabia nchi, athari za kimazingira, mabadiliko ya tabia nchi.
Ya tabia nchi ya. Na
Mabadiliko ya tabia nchi mojawapo ndio unakuta kuongezeka kwa joto, mafuriko yasiyotarajiwa.
yeah.
Yote haya kuongezeka kwa joto kuna uhusiano kabisa na wadudu ambao wenyewe wanasababisha magonjwa yanayotokana na masuala ya joto. Kwa mfano mbu na wadudu wengineo. Lakini pia mafuriko yasiyokuwa tegemea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea sasa magonjwa ambayo yanatokana na maji, mfumo wa maji mzima.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kipindupindu, unakuta magonjwa ya kuhara. Kwa hiyo ndio maana tunasema misitu ina mchango mkubwa. Ndio maana kauli mbiu ya mwaka tumesema misitu na afya.
Misitu na afya. Yeah.
Hivi vitu haviwezi kuwa kutenganishwa.
Kuna jambo umezungumzia hapo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na ndio changamoto sasa hivi iko kubwa sana katika maeneo mengi.
Na ndio. Yeah.
Yaani dunia sasa hivi inazungumzia pia hata mabadiliko ya tabia nchi, namna ambavyo yanaathiri. Kuna masuala ya ukame yanaingia hapo, lakini pia watu wanakosa chakula kwa sababu wengi wamekuwa wakiharibu mazingira kwa kukata miti na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Yeah, kuna kitu nimekipata hapo wakati ulikuwa unazungumza. Kuna kitu ulikutaka kuongezea hapo?
Yaani nitaka kuongezea pia sasa, tuje sasa baada ya watu wameathirika na mambo haya, pia misitu ni tiba.
Mm.
Kwa hiyo madawa mengi, hata madawa haya ambayo tunatumia madawa ya kisasa,
Mm.
chanzo chake sehemu kubwa ni miti. Mfano mzuri tu ni labda tumezoea hizi dawa za malaria, hizi aru.
Mm.
Zile aru zile zimetengenezwa na miti.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kwamba misitu yetu ina mchango mkubwa kama tiba, lakini kwenye tafiti zimetuonyesha kwamba 80% ya wananchi wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara, 80% wanaokaa vijijini wanategemea misitu kujitibu kwa maana ya dawa za miti ya asili.
Yeah. Mm.
Na hii saizi imeonyesha pia kumekuwa kuna ongezeko kubwa pia hata watu wa mijini kutumia dawa za miti ya asili.
Mm.
Kwa hiyo tunasema misitu pia ni tiba. Ndio maana tumelinki msitu pamoja na afya, kwa sababu pia inatibu, lakini pia inatusababisha tusipate magonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu watambue kwamba leo ni siku ya kukumbuka, tukumbushane juu ya umuhimu wa kutunza na kuhifadhi misitu yetu, kwa sababu ndio chanzo cha uhai.
Mm. Kabisa.
Ndio.
Sawa. Mmekuwa mkifanya warsha mbalimbali pamoja na swala la kupanda miti ikiwa ni sehemu ya kuweza kuhifadhi na kutunza mazingira. Siku ya leo kuna maeneo ambayo tayari mmeshatenga kwa ajili ya kwenda labda kupanda miti, kutoa misaada ya miti na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi mazingira.
Hiyo programu sisi kwa msimu, kwa sababu msimu wetu wa mvua kwenye kanda yetu hii umeanza tangia mwezi Novemba. Kwa Novemba mwaka jana.
Mwaka jana. Ehe.
Kwa kipindi chote kuanzia Novemba mwaka jana mpaka sasa, programu za kupanda miti zinaendelea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia tunataraji pia kushirikiana na wadau wengine tarehe za hivi karibuni.
Ndio.
Labda niseme wazi kwamba tayari wenzetu wa benki ya NMB wameonyesha pia wanataka kuunga utayari, kuunga mkono juhudi hizi ambazo za kuhakikisha kwamba rasilimali za misitu zinalindwa.
Utayari. Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa tuna siku tutawajulisha, tutafanya upandaji mkubwa kwenye eneo la chanzo cha maji kule hapa karibia na kijiji chetu hiki cha bwawa hili la
Okay. Uko Kazima?
Kazima.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Yes, asante sana.
Sawa. Mambo haya ya misitu na afya yana uhusiano mkubwa sana na swala la uvunaji holela wa misitu ama uvunaji holela wa miti. Sasa tuanzie hapo kwenye uvunaji wa miti ama uvunaji wa misitu kabla ya hatujaingia kwenye taratibu za uvunaji. Kumekuwa na swala hili la watu kuwa wanavuna ama wanakata miti hovyo na vitu kama hivyo. Kama TFS huwa kuna kesi kama hizi mnazipokea na huwa mnazichukulia hatua gani pia?
Labda kabla sijaenda hapo pia niseme tu kwamba utaratibu ukoje jinsi ya kuomba.
Kwenye kuvuna miti ya.
Ndio. Kwa hiyo mteja au mwananchi anachokifanya au mfanya biashara anachotakiwa ni kupeleka kuwasilisha maombi yake kwenye kamati hiyo.
Mm.
Na kamati ikishajadili itamwambia umepitishwa, kwa sababu ile maombi atazima aseme anataka kuvuna wapi, anataka kuvuna kiasi gani, na sisi ile kamati huwa inajadili kuangalia, je, kiasi hicho ambacho anachoomba kipo, kinapatikana?
Mm.
Lakini kama kinapatikana, je, uvunaji huo ambao utafanyika eneo hilo utakuwa ni endelevu? Tunapozungumza habari ya uvunaji endelevu, tunamaanisha kwamba uvunaji ambao hautaathiri uwepo wa huduma za misitu na upatikanaji wa mazao ya misitu kwa miaka ijayo. Ndio tunasema uvunaji endelevu.
Mm.
Kwa hiyo kama kile kiwango ambacho mwombaji ameomba hakitaathiri, basi kamati ile inapitisha na anaendelea na uvunaji. Kwa hiyo na uvunaji huu ndio maana huwa katika kile kikao wanaalikwa wenye viti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji husika pamoja na watendaji wa vijiji husika.
Mm.
Lengo ni kuhakikisha kwamba wao pia watakuwa kule ndio kama wasimamizi kuhakikisha kwamba Bwana Mgie kwa mfano ameomba kuvuna, je, anavuna kwa mujibu kama vibali vyake vinavyoelekeza?
Mm.
Kwa hiyo ataomba, watasimamia huko. Sasa vibali vyenyewe vinaweza vikuwa aidha kuvuna miti kwa ajili ya magogo au kuvuna miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa au kuvuna miti kwa ajili ya nguzo au kuvuna miti kwa ajili ya mbao.
Mm.
Kwa hiyo maombi hayo lazima yaseme anaomba kuvuna miti kwa ajili ya matumizi ya nini
Na ni kwa muda gani pia?
na kwa muda gani. Pia lazima akishapewa maombi atasema, lakini baada ya kuruhusiwa, kwa mfano ameruhusiwa kwa mfano kuvuna miti yenye ujazo labda wa mita za ujazo 1000 kwa mfano kwa ajili ya mkaa.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo atapewa kidogo kidogo ili kuhakikisha kwamba anavuna kwa mwezi.
Mm.
Tunatoka vile vibali kwa mwezi mmoja.
Kwamba tunaangalia uwezo wake kwamba kama ametaka katika ile mgao wa jumla aliopata kiasi gani anachoweza akakivuna ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoa vile vibali kwa mwezi mmoja mmoja, ili kwa lengo ili kudhibiti kwamba tusije tukatoa vibali vya muda mrefu akashindwa kuvuna,
Mmoja peke yake. Au mtu akavuna zaidi ya pale.
akavuna zaidi hapo. Kwa sababu pia na sisi pia tupo wachache, lakini ni kama pia ni namna nzuri ya kudhibiti kuwafuatilia wale watu ambao tumetoa vibali kwao.
Ehe. Okay. Sasa kwa mfano kwa hizi sehemu tatu ambazo zimezizungumzia, kwa labda mtu akitaka uvunaji kwa ajili ya magogo, akitaka kwa ajili ya mbao ama akitaka kwa ajili ya mkaa na vitu vingine, sawa.
Mkaa au kuni, ndio.
Wote wanakuwa tofauti kwenye kupata vibali au kibali kinakuwa ni kinafanana kwa wote hawa?
Vibali vinatofautiana kwa maana ya kwamba itasema zao anaenda kuvuna ni zao tu, lakini kwa maana ile karatasi au leseni, maana baadaye tunatoa leseni, ile leseni itasema bwana Juma anaenda kuvuna magogo, anaenda kuvuna miti kwa ajili ya mkaa kiasi kadhaa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo itaonyesha tu, lakini ile karatasi mwishoni itaonyesha zao tofauti, lakini ile leseni kimsingi particular zake zinafanana fanana, lakini utakata ambayo haihusiki tu. Ndio
Naweza tofautia kutokana na kitu ambacho unaenda kuvuna.
kitu ambacho umeomba kuvuna.
Sawa.
Ndio.
Tunazungumzia kuhusiana na siku ya misitu kimataifa na kauli mbiu ni misitu na afya. Kwa hiyo tunahusianisha mambo mawili kati ya misitu pamoja na afya ya wanadamu. Lakini tunahusianisha pia kwenye uvunaji wa misitu pamoja na taratibu zenyewe za uvunaji. Na niko na kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Brantino Mgie. Niko naye hapa ndani ya studio, lakini pia ni kamanda wa kanda ya Magharibi, wakala wa huduma za misitu Tanzania, kanda ya Magharibi, TFS hawa. Sasa kuhusiana pia na kwenye taratibu hizi za uvunaji, labda kuna kingine ambacho mtu anatakiwa akifanye wakati anakwenda kuomba kibali cha kutaka kuvuna, labda inawezekana kama magogo kwa ajili ya kuni au kwa ajili ya mbao.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri.
Ehe.
Kimsingi kuna uvunaji wa kibiashara na uvunaji wa matumizi ya nyumbani. Kwa uvunaji wa matumizi ya nyumbani, huyu hatahitaji kuja kupeleka maombi moja kwa moja kwenye kamati.
Sawa.
Anatakiwa amuone afisa wa eneo husika, kwa sababu matumizi ya nyumbani tunaamini kwamba gunia 3, 4, 5 kama ni za mkaa, kama ni mbao pia tunataraji kwamba labda ni miti miwili au mitatu. Kwa hiyo huyu hataomba kibali kwenye kamati kwa maana ya kujadiliwa. Lakini kwa uvunaji wa kibiashara, hawa kwanza kama nilivyosema wataomba maombi kwenye kamati, lakini pili watapaswa kusajili biashara zao.
Sawa.
Sheria yetu inatutaka kwamba inasema kabla hujaanza kufanya biashara usajili. Kwa hiyo mimi ni kwa mfano nikitaka kuvuna mkaa, kufanya biashara ya mkaa, kwanza natakiwa niende kwenye ofisi ya jirani ya TFS kujisajili kama mfanya biashara wa mazao ya nitauza mkaa.
Ndio.
Kujisajili.
Ehe.
Kujisajili hakuna maana kwamba sio garantii kwamba tutakupatia mazao. Hapana, kwamba ili uweze kutambulika na serikali wewe ni mfanyabiashara utakayejihusisha na mazao ya mkaa.
Fulani.
Sasa ukishapata huo usajili itakuwa ni sehemu pia mojawapo, ni kigezo mojawapo pale unaomba, unavyopeleka unawasilisha maombi yako, utaambatisha huo usajili wako kwamba mimi jamani ni mdau wenu, nimejisajili, kwa naomba sasa kupata bidhaa. Kwa hiyo naomba niweke wazi hapo, usajili ni sawasawa na leseni ya biashara ya duka kwa mfano.
Sana sini ya biashara.
Kwa biashara kuwa na leseni ya biashara ya duka haina maana kwamba tayari bidhaa utapata bure. Haina, haipo hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwamba ukipata ule usajili, ukitaka kupata bidhaa hiyo kwenda kuiuza, lazima uombe, upate maombi, ukate leseni kwenda kupata hiyo bidhaa uweze uilipie.
Na lazima uilipie.
Kwa hiyo nitofautishe hapo kidogo.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo wafanyabiashara ambao wanafanya kibiashara watapaswa kuwa na usajili.
Okay.
Ndio.
Na kwa mtu akichukua kibali mara ya kwanza, akitaka tena kuja kuvuna, labda pengine kupata huduma tena nyingine, atatumia kibali kile kile ama atatakiwa akate tena kibali kingine?
Aha, asante kwa swali zuri.
Inawezekana ikawa ni kwa huduma inayofanana ama ni tofauti, ataka abadilishe tu biashara yake.
Sawa sawa.
Ehe.
Kwa mfano, Kibali, unazungumza habari ya usajili au leseni?
Yani nadhani ni vyote viwili kwa sababu si vinaenda pamoja hivi.
Sawa. Na asante. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ehe.
Kwenye upande wa usajili, kila biashara inakuwa ina usajili wa kwake.
Mhm.
Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya biashara ya mkaa, nikitaka baadaye kufanya biashara ya magogo, kila moja itabidi ijitegemee, kwamba nakuwa na usajili wa mkaa na usajili wa magogo.
Mm. Aha.
Na utaratibu labda niweke wazi kwamba usajili ni wa mwaka mzima, na tunaanza kusajili biashara za mazao ya misitu tarehe 1 mwezi wa Julai kwa kila mwaka, ambao utaisha tarehe 30 mwezi Juni kwa mwaka unaofuata, kwa maana unafuata kalenda ya mwaka wa serikali.
Mm. Unaofuata. Okay. Sawa sawa.
Kwa usajili wenyewe ni wa mwaka mzima, lakini leseni yenyewe ni ya kipindi cha mwaka mwezi mmoja tu, kwamba utapewa leseni yako, lifespan yake ni mwezi mmoja tu, lakini inategemeana na kiasi cha mazao ambacho unataka kuvuna.
Mm. Mm.
Kama ni kidogo, yule ataangalia kwamba kiasi anachotaka kuvuna, akipewa hata wiki mbili anaweza kukamilisha, lakini leseni kwa mujibu wa sheria inataka maximum ni mwezi mmoja.
Mwezi mmoja, okay.
Uwe umeshamaliza. Kama hujamaliza, kuna faini utakuwa upigwe 20%, 20% ya thamani ya ile leseni.
Faini ya shilingi ngapi?
Kwa hiyo ndio maana tunasema wapewe mwezi mmoja mmoja.
Ah.
Kwa hiyo akija leo akishamaliza leseni yake ya mwezi uliopita, anapotaka kukata nyingine lazima aombe nyingine tena.
Mm. Mm.
Anapewa nyingine nayo inaisha ndani ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Lengo kwa kufanya hivi ni kuwa na kwanza kurahisisha ufuatiliaji, lakini pia kama ni sehemu mojawapo ya udhibiti.
Okay.
Asante.
Na tutazungumzia kidogo kuhusiana na ishu ya kwenye hizi taratibu za uvunaji. Watu wamekuwa wakichanganya kwenye hivi vibali pamoja na leseni zile za kupata swala hili la kuweza kuvuna misitu. Nilikuuliza pia kuhusiana na namna ambavyo mnapata hizi kesi za uvunaji na kwenye hizi taratibu, lakini pia mnazishughulikia vipi?
Yeah.
Yes.
Asante. Kuhusiana na kama ilivyosema sheria yetu ya misitu ya mwaka 2002 imeweka utaratibu wa namna ya kushughulikia wahalifu.
Mm.
Moja wapo ni mhusika mwenyewe. Kuna njia mbili. Kuna njia moja, laini moja wapo ni ya kwenda moja kwa moja kumpeleka mahakamani, lakini pia kwa maana ili haki tuweze kupata haki huko.
Mm-hmm.
Lakini kuna njia ya pili ambapo maafisa wetu wamepewa mamlaka ya kufanya kama mdau, kama mkosaji amekiri kosa mwenyewe, anafanyiwa tunaita faini ya ufifirishaji.
Mm. Mm-hmm.
Tunafanya faini ya ufifirishaji wa kosa,
Mm.
anaweza kulipa ile faini kama baada ya makubaliano. Kwa ikitokea yeye kwamba ni mtu ambaye anaona kwamba hapana, basi shauri hilo linapelekwa mahakamani na linasikilizwa kwa utaratibu wa mahakama.
Mm-hmm. Hii ufifilishaji ikoje?
Ufifirishaji ni namna ambayo kwa mujibu wa sheria yetu ya misitu imempatia mamlaka ofisa mteule kwamba kosa limetendeka na yule mdau anakiri kwamba ametenda kosa.
Ndio. Mm.
Kuna fomu maalumu anajaza kwamba mimi fulani nakiri kwamba leo tarehe fulani nimetenda kosa, nimevunja sheria ya misitu kifungu namba fulani. Sasa kile akishasema, na anasema niko tayari kufanya fidia ya uharibifu ambao nimeufanya.
Mm.
Sasa sisi kwetu ile kwetu sio faini. Faini zinatolewa mahakamani. Kwa hiyo sisi kwetu, kwa sababu amekiri mwenyewe na amekubali kufanya fidia ya kosa alilofanya, basi hiyo tunaita sisi ni ufifirishaji wa kosa.
Mm. Ufifilishaji. Kwa maana yake asipokubali hiyo, asipokubali hiyo haimuhusu.
Asipokubali haimuhusu, maana tunaenda kwenye hatua nyingine ya laini ya pili ya kisheria ambayo ni kwenda mahakamani.
Mm. Ya kisheria. Aha. Okay.
Ndio.
Sawa. So hebu tupigie simu hapa alafu tuweze kupata swali ili kama una mchango ama una maoni yoyote yale Piga kupitia 0699 422 737 tuweze kuzungumza kuhusiana na siku ya misitu kimataifa kwa siku ya leo ndani ya Kifungua Kinywa. Bado tunazungumza kuhusiana na siku hii ya misitu. Misitu na afya ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu, na bado niko na kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Ebrantino Mgie, lakini pia ni kamanda wa kanda ya Magharibi, wakala wa uhifadhi na huduma za misitu kanda ya Magharibi pia Ebrantino Mgie, niweke usawa hapo, Ebrantino Mgie. Bado tunaendelea kuzungumza hapa. Kwa hiyo amesema 80% ya watu vijijini wanategemea uvunaji ama wanategemea mazao yanayotokana na misitu. Kijijini, vijijini huku ndo kuna kumekuwa na kandarasi.
Naomba nifanue kidogo.
Ehe.
Nilisema 80% ya kusini mwa jangwa la Sahara
Kwa mimi kujingi la Sahara, yes. Yeah. Niweke sawa.
wanategemea miti dawa kujitibu kama sehemu ya tiba.
Okay, niweke sawa hapo.
Ndio.
Ni kusini mwa jangwa la Sahara.
La Sahara. Ndio.
Sawa. Mimi nilikuwa nimenoti vibaya hapa.
Ndio.
Sawa. Tupate swaiba wa kwanza. Hello.
Halo.
Habari ya asubuhi.
Salama, habari za huko?
Salamu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Tabora Goweko.
Karibu sana ndani ya Kifungua Kinywa.
Asante sana.
Ehe, mchango wako ni upi au maswali lako ni lipi?
Mimi mchango wangu uko hivi.
Ehe.
Naona mmezungumzia habari za misitu ni afya,
Ndio.
lakini kuna sehemu moja mmeiacha sana. Naongelea habari za uvunaji kupitia leseni, lakini hususan mkubwa sana ambao unaosababisha watu wanayeharibu mazingira makubwa sana ni wafugaji.
Ehe.
Wafugaji wanaingia ndani ya hifadhi, wanakata miti, wanaangusha miti, lakini hao hamjawazungumzia, sijui ikoje hapo
Wafugaji kwa maana gani? Wale wanaoingiza mifugo kwenye hifadhi ama wale wanaoenda kukata miti?
wanaoingiza mifugo ndani ya hifadhi.
Okay, sawa. Asante sana kwa mchango wako.
Asante sana.
Haya, sawa. Huyu ni swaiba wa kwanza kabisa ameuliza kuhusiana na wale ambao wanaingiza mifugo kwenye hifadhi. Hawa iko vipi kwa namna swali ambalo wameuliza swaiba hapa?
Asante sana na ndugu yangu wa Goweko hatukuchanganua wakina nani wanaharibu sana misitu, lakini nadhani ametukumbusha tuzungumze kidogo kuhusiana na wafugaji. Ni kweli kabisa wafugaji au ufugaji au uchungiaji wa mifugo kwenye hifadhi ni moja ya viashiria ambavyo vinaharibu sana ustawi wa misitu.
Okay.
Na watu wengine huwa wanakuja wanatuambia, kwa nini mnakataza wasichungie, kwani mifugo inakula miti? Logic yake ni kwamba tunakataza kuchungiaji wafugaji kuchungia mifugo kwenye misitu kwa sababu miti na yenyewe ina vizazi, kwa maana ya kwamba inarithishana. Kuna mbegu zinaanguka zinaota na nini, na ile miti inakuwa baadaye inakuwa miti mikubwa. Sasa mifugo ikiingia kwenye eneo la hifadhi au kwenye msitu, maana yake kwanza inaenda kuua ule uoto wa miti michanga. Ikishaua ile miti michanga, maana yake hatakuwa na kizazi cha miti mingine midogo ambayo inakuwa. Maana utabaki na miti mikubwa tu ambayo pia baadaye kitazeka. Lakini mifugo inasababisha ile ardhi mifugo inakanyaga ardhi. Ikikanyaga ardhi, maana yake tayari kwamba ile ardhi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ikishakuwa ngumu, maji yakisha, mvua zikishanyesha, yale maji yanakimbia badala ya kwenda kwenye ardhi. Kama nilivyosema mwanzoni, misitu yetu ni chujio kwa ajili ya maji, inahifadhi vyanzo vya maji. Kwa hiyo mifugo ikiwa mingi, maanake inakimbiza ile ekolojia ya maji, maji yanatoweka kwenye eneo hilo husika. Kwa hiyo nichukue fursa hii nimshukuru sana ndugu yangu Wagoweko kwamba tunashukuru kwa kutukumbusha. Ni kweli wafugaji ni sehemu mojawapo ya tatizo kubwa. Kwanza sio tu kuchungia, lakini pia wanakata miti. Kwa nichukue fursa hii pia niwaombe ndugu zangu wafugaji, tufanye ufugaji kwa kuchungia kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uchungiaji mifugo.
Huyu anaitwa Tungu Nzobeyape kutoka Igalula, Sikonge. Anasema swali, je, usafiri unapatikana wapi? Amini usajili, kumradhi. Usajili unapatikana wapi na una bargain kwa mwaka?
Pia vibali vinapatikana kwa kubagain kwa mwezi. Kubagain kwa maana ya mazungumzo kwa kuweza kuzungumza, bargaining ile.
Sawa sawa. Nakushukuru ndugu yangu Tungu wa Sikonge. Usajili tunafanya usajili kwa mwaka mzima. Kwamba ukija ukikata usajili tarehe, kama nilivyosema, usajili wetu unaanza tarehe 1 mwezi Julai wa mwaka husika, unaisha tarehe 30 Juni kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo huu ni wa mwaka mzima, na kimsingi hakuna bageni, ni kwa mujibu wa sheria. Unaenda pale unasema biashara, mimi nataka kujisajili kwa mdau wenu kwenye mazao, kwa mfano ya kuuza magogo au mbao. Viwango viko pale, viko wazi kabisa. Havina kubageni. Naomba nitoe neno hakuna kubageni. Utapewa control number, utaenda kulipia serikalini na fedha yako itaingia serikalini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza miradi yetu ya kimikakati. Asante.
Halo, kwenye line ya simu.
Hello.
Halo, habari ya asubuhi.
Habari za mwako?
Salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hapa naitwa Mtoma Malendai, napiga simu kutoka Magiri Mkola.
Karibu sana bwana.
Asante. Tu labda kwenye ushauri kwenye mazingira ya kuharibu miti. Inashangaza kwamba maeneo makubwa watu yani wanakuwa hawana kabisa somo, maana hawajatambulishwa kuhusu kukata miti au kupanda miti.
Sasa
Kwa sababu ukija kuangalia, yani mimi toka nizaliwe, sisi wenyewe tulipo hapa huwa kuna tungitie tupo dogo dogo, lakini unakuta mtu anaingia kukata bila sababu yani. Maana hiyo hakuna mtaalamu wote aliyokuja kusimama kuambia jamani, mti msikate, sababu zinasaidia 1 2 3. Kwa hiyo mtu anaelewa tu yeye, yani akate mti amalize, yani unakuta anakata tu bila sababu. Sababu mtu labda kimfano anaingia kukata mti, labda pengine anataka tu labda kakipande kidogo akafanyie mambo yake, anaangusha mti mzima. Kwa hiyo yani elimu inakuwa haipo kabisa huku vijijini. Kwa kweli tunahangaika sana. Kweli tunasikiliza kwenye maredio wataalamu wanazungumzia, lakini yani sema hivi hawatoki huku kuja kuwapa elimu wananchi ili wao wanajua kwamba huu mti bana siukate utasaidia 1 2 3. Haya mazingira nisiingie kuyafyeka, kuna 1 2 3.
Okay.
Lakini inakuwa inashindikana. Sasa watu wanakuwa hawana uelewa kabisa. Yaani mtu unakuta anaukata mti bila sababu. Wakati hiyo hiyo miti ukiwasikiliza wataalamu wanasema kwamba mti huu unakusaidia labda kupumua, una hali ya hewa kuitengeza, labda kuleta mvua nini. Lakini wananchi walio wengi hawana wa utaalamu.
Sawa. Asante Asante sana, asante sana.
Yangu ni hayo tu.
Nashukuru.
Asante.
Sawa. Bwana amezungumzia kuhusiana na elimu, amezungumzia kitu kizuri sana na jambo kubwa sana hili.
Ndio.
Anasema wengi wanakuwa hawana uelewa, si vijijini tu, hata maeneo ya mjini pia.
Ndio.
Anasema wengi wanakuwa hawana uelewa. Kikubwa ni watu wa TFS kwenda kutoa elimu zaidi.
Ndio.
Mpango ukoje sasa kwenye hili?
Kama nilivyosema kwamba taasisi yetu ya TFS imekuwa inaendesha vipindi mbalimbali kuhusu elimu kwa umma.
Kabisa.
Tuna vipindi ambavyo kila siku ya Jumamosi na Alhamisi huwa vinarushwa TBC1 pamoja pia na Radio TBC1 pamoja pia na Radio Free kuhusiana na mali asili zetu. Kwa hiyo ni vipindi vya elimu kwa umma, lakini nadhani hapa anataka wataalamu tutoke twende vijijini. Tunafanya hivyo lakini sio kwa nani sana kuyafikia vijiji vyote. Lakini nadhani ushauri wake tumeuchukua kwamba tuongeze kasi kuwafikia wananchi vijijini juu ya kutoa elimu ya uhifadhi na uhifadhi wetu wa misitu. Asante.
Sawa, tukirudi hapa Swaiba, itakuwa ni wasaa mzuri wa kumaliza mazungumzo yetu kwa sababu muda nao pia si rafiki sana. Tuweze